Kukuona hapa kuna ishara gani?
Ni ishara tosha kwamba kazi zinafika kwa jamii, na kwenye maeneo kama haya ni maeneo ambayo watu wanataka kupata burudani ambayo watu wanataka burudani ambayo inagusa mioyo ya watu wengi. So ukizingatia mimi muziki wangu mara nyingi natengenezaga muziki ambayo kwenye maisha ambayo naishi huko mitaani kwangu. That's why haya yote haya ndio amefanya pia mimi niweze kuwepo hapa.
Hayo ndo amefanya wewe uweze kuwepo hapa. Tumeona baadhi ya wasanii sasa hivi pia wa muziki sasa hivi pia wamekuwa wakijihusisha na filamu kama Lukamba na wengineo. Tutegemee siku kumuona KONTAWA akiingia kwenye matamthilia, maseries akikimbiza upande huu.
Actually tayari mimi nipo huko upande huo kwa sababu yani watu wategemea surprise, lakini kitu ambacho unaweza kusema au watu walikuwa wakijui, mimi kuigiza ndio kipaji changu. Ila muziki yani nafanya tu kutafuta ugali, lakini kuigiza ndo hatari kabisa. Yani huko hatari sana huko.
Okay, let's talk about your song Champion. Kuna story nyingi ambazo zilikuwa zikiendelea baada ya ile ngoma. Mimi binafsi nilizisikia behind huko zikiendelea za chini kwa chini kwamba ile ngoma ilikuwa ni ya msanii fulani, lakini Tawa ulitaka kushirikishwa kwenye ile ngoma. Lakini baada ya kutaka kushirikishwa ukaamua kuibeba na kwenda nayo, by the way ukamweka ni wa mitego na ikatoka. Hiyo story kwanza ni ya kweli?
Yani ngoma ya msanii gani?
Ilikuwa ni ya msanii anaitwa Alpha. Hiyo ngoma ulitakiwa kushirikishwa wewe, ile ya Champion. Lakini baada ya kupata hiyo idea na kuweza kuisikia,
Kwa hiyo huyo msanii ndo aliandika verse ya kwanza na ya pili na chorus. Kaulize hilo swali aliyokuambia hivyo, afu then akakwambia kwamba
hizo ni story ambazo zilikuwa zikiwepo.
hiyo story yako ndio maana nakwambia hivi. Msanii huyo ndo aliandika verse ya kwanza, chorus na verse ya pili.
Idea ya Champion ilikuwa ni ya kwake.
Vinachekesha sana hivyo vitu. By the way, nikwambie kitu kimoja cha kujifunza. Always umeshasikia stories za kwamba ukifanya wonder au ukifanya vizuri sometimes lazima zinatokea hizo. Kila mtu anataka kuongea la kwake, kila mtu anataka kuongea la kwake. Lakini mimi ambacho nakiona ni kwamba since nimetoa Champion, imenitambulisha, wananchi wanachoamini ni kile ambacho mimi nakifanya. Ndio maana hadi leo unaona nipo hapa naitwa, ni kwa sababu sio kwa sababu tu naimba nyimbo moja, naimba nyimbo nyingi ambazo zina content ambazo zina ukubwa huo. Kwa hiyo ningekuwaga pengine huo wimbo au hizo nyimbo zinazotoka ni kwamba naandikiwa, ni idea si za watu. Wanaonijua mimi wanajua mimi ni jini. Yaani sio mtu wa kawaida kabisa. Mimi nikaa kwenye muziki wangu wanajua watu mabalaa niliyofanya. Mimi nimetengeneza hit song so chache. Ukisikia mtu anaongea hivyo mwambie atengeneze hit atoe. Easy kabisa. Kwa hiyo mimi sishangai kusikia mtu anaongea hivyo, kawaida kwenye maisha.
Zi, mambo.
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Unajisikiaje kumuona Tawa hapa?
Anajisikia vizuri kwa kweli. My oxygen.
Bwana njoo kwa ndugu yangu. Bwana huyu jamaa huyu mimi ananichanganya unajua.
Wewe unaulizaje maswali kama hivyo sasa?
Wanangu na
Tinta inakuwaje? Au nitolee miwani?
unyama. Toa miwani.
Hasa unamea sana mchiziboti mpaka anaogopa.
Toa miwani wa kuone.
Vipi babu? Oh, mambo vipi mama? Atinta.
Oh, usiku umemalizika, tumeona tuzo zimetoka kwa wasanii wamechukua. Nagwa upo na Tawa, upo na Z hapa. Wewe unaandaa mafilamu sana. Tawa amesema pia tutegemee surprise kumuona kwenye mafilamu.
Huyu ananikimbia sana.
Tumuone.
Nishamuita sana, namwambia mwanangu njoo kufanya jambo, ananikimbia. Mara wewe mwanangu niko huku.
Unahisi na kuogopa uhusika wako ambao unahusika kwenye mafilamu?
Mimi nasema na jamba vitani anashtua maadui. Mwanangu tutafanya majambo makubwa sana.
Okay, usiku wa leo unauzungumziaje?
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana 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 sana. Nimeenjoy kuona babangu amechukua tuzo, familia yangu imechukua tuzo, so I'm so proud, yeah.